Yeah, greeting massive and crew. Yeah, this is Rootsman.
Na IZO mwenyewe.
Yes, I. On this a beautiful morning kwenye stori zetu za Roots na IZO. Hapa hapa tukiwa Amaica Media, Amaica TV, na nakwambia hii ni sauti yetu na bado ni picha yetu, au sio Kingman?
Kabisa kabisa.
Niambie kuamka vipi?
Kuko fiti.
Yes, I.
Tunashukuru saja mazee ametu bless tumerise.
Na gift ya life. Tuna breathe mazee.
Mazee
Najua sasa kuna watu wako OC na do zake lakini amelemewa breathing system.
man, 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 kuinuka inakuwa tricky.
Kuna sahii mtu ameadmitiwa mahali fulani, hata wengine wameshikwa wako ndani.
Wengine wako store various reasons bana man, mambo ni kibao.
True, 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 true. Yeah, man. Jana unacheki baada ya kukupigia ile story ati kuna dem alikuwa anapiga man kwa street.
Ehe.
Sasa jana nimeona clip ingine enyewe TikTok itatumaliza. Sasa ni man na woman wamekunja na
Mbaya mbaya.
alafu wasi wako round unasikia tu ua ua ua, unasikia nani anauliwa mwanaume.
Bas.
Imagine hii si ile kama ile story nilikwambia eti mwanaume amekuwa chini anapigwa. Sasa hii wamekunjana ngumi na tu mwanaume pia amefanya nini?
Pia amekunja.
Anakunja ngumi, lakini vile huyu dada anakunja ngumi, akipata dada mwenzake anaweza ua,
Anza muua. So unaona Ruth, ukisikia kwa mafans ua ua, dada amelemea ndume.
wadadai ua.
Yana kana mbiti.
Ule ndume pia alikuwa ni jokes, anarusha ngumi alafu ngumi ikifika inakuwa slap.
Oh, hakutaka kumva.
Hapana, ni wale tu wale mamas boy wale walikuwa wanaposhwanga chai wakiwa wadogo. So kumbe ukiambiwa wacha kuposha chai utagongwa na demu.
Oh.
Ndio hii ina happen. Juu ule chali ako na hasira ndio, lakini teke vile anarusha ile teke ni kama kona mguu zote za left.
Ama ile uoga uoga ile.
Yani teke yake haifiki wala haiendi.
Hiyo ni uoga.
Umenielewa? Uenda kupiga wewe, na ule mdem na anakunja kikonje, ameikunja mpaka yani ukicheki vile yuko ni steady, anamkunja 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 nding
Experience. Anamvaa.
yani, alafu kilikuwa ni bamba zaidi ni chia
Cheering squad.
Cheering Squad wako na jina moja ambayo ni ua.
Ua. Wataka kujua nani na huo mwingine.
Ua ua, we moja apigwe.
Mmoja uawe.
Ilinibamba sana, nikaona madem siku hizi wanakunywa nini ama wanakula nini.
What a man can do, a woman can do better.
One can also do juu watu wako na longi.
Bana buda. Ni ngumu natupa. Basi pia mimi pia mimi nakunja.
Pia mimi ndatupa.
Kaende kaende.
Mi siwezi ngoja kupigwa na demu. Okay, siti ile siti nda retaliate. Nikiona kana zidi nafunguka.
Unafunguka. By the way, sometimes hiyo uoga wanasemanga waoga ndio wenye sometimes to survive. Unaona?
It's you that who fight and run away shall live to fight for another day.
Wasemanga the fear must be nini always survive. Kwa sababu unajua maybe uko na nguvu kibao, ukimvua tu jab moja, hata achana kofi, kwa sababu hasira unajua huwezi determine unatoa nini.
Yes sir. Kofi moja.
Unaweza fungua tu jab moja
Wasikia ametema meno zote bana.
ama akaukia down.
Ilikuwa tu yes sir.
Juu unajua wana DNA kama sisi. Unajua Ruth, wewe unaweza kufungua jab na ukakauka na ukaniangalia hivi.
Na bado nakuangalia, nakwambia piga.
Hata kama itakuumiza utainama hivi kidogo tena uinuke. Bana mwanadada unaweza mfungua na akaenda akienda.
Bana, nilikuwa naona hiyo video mpaka najiuliza siku hizi ni Hollywood nini?
Man.
Unaona?
Lakini on lack of respect from both gender.
And the lack of respect. Hata kama man amekukosea design gani, hata ni basi utafute maman wenzake waambie ndini, waambie ule msee, una get?
But hakuna hekima ya maana Rootsy, ama hakuna hekima fiti kama ile hekima inakwambia haina haja.
Haina haja.
Haina haja.
Chorea noma, chorea ngori. Unajua Sheng
Wacha tu watu, wacha cheering to squad iseme ni muoga, ni muoga, lakini wewe mwenyewe kwa akili unajua, kwa akili unajua nini imekutoa hapo.
ni mwoga, usifurahishe umati. Yes sir, yes sir, yes sir.
Una get?
Niru jitoe, uende tu kando, achane na hizo ngori. Juu kesho kesho utasikia umetupwa kwa cell.
Umetupwa store, cheering haiko hapo.
Unajua kuna evidence.
Kwanza cheering ndo ataletwa kama evidence nini? Witnesses.
Alimpiga.
Alimfungua, tulikuwa tunamkataza na asikii.
Alimpiga. Unaget, alafu unapata unafungwa maisha ingine tu mob. Speaking of kufungwa, juzi nilikuwa na buda fulani ameachiliwa after 40 years. Unajua mi mwenyewe siko 40.
Mashallah. Man.
Mi mwenyewe sijafikisha 40.
At the miss Jeff 40.
No buda ana release 40 years.
Amekaa store 40 years.
Man.
Yaani yeye hakuona Kibaki, hajaona Uhuru Muigai, unaona, alienda nyakati ya Moi.
Alienda kama Moi yako. Hakuona Moi kama president. Aliona Moi kama president kweli?
We Moi.
Juu tuko 60, tuko how many years independence?
60 ni 65 ama 66.
Tumefika 65. So 65 years, that means 25 years. Nani Kenyatta alikaa how many years kwa kiti?
Kenyatta na kido 15.
15. Alienda kama Moi ndo amekula 10 ya kwanza.
Hadi Moi amededi. Nilikuwa nacheki video huyo mzae akiwa ametolewa pale ni Kamiti. Alikuwa
Oh, ni Kenya hii? Man.
una kesi ndio kwa sababu nakwambia hajaona Uhuru, hajaona Kibaki, anashtukia kuna flyover, yani changes. Hebu piga picha ni wewe mazi unatolewa hii time. Unajua hata ni baki huko ndani. Inakubigini juu unakuja kwa ule ni
Kwa society yenye huna clue ni nini iko huko nje.
yeye ni kama ametolewa Kenya akekwa States.
Man. Uliacha nyumba za nyasi, uliacha bana, hata hakuna mandai, hata hakuna lami.
Alafu ni mzae. Gava inafikwe na program ya kusaidia wase kama hao. Juu unajua mse kama anaweza kuwa na brain problem.
Sasa funny thing ni Rootsy, juzi nimekuwa na program wakati bado nilikuwa the other side. Kuna program tumekuwa nayo ya kufuatilia maisha, wanaitwanga the wale the convicted but wakaachiliwa, lakini sasa inaitwanga incarcerated, wale wote wenye wamekaa long term sana ndani. So tulikuwa like tunajaribu kufuatilia life yao after wametoka, especially wale wenye wamekaa more than 20 years ndani. Bana Rusi hawa wana suffer. One thing ni ukitoka ndani hata kama umekaa 20 years, the only thing they provide you, Rootsy, ni kuku drop kwako prison services.
Wanakupeleka tu home.
Watakupeleka home without a shilling, without nothing, hivyo tu venye umetoka store. Imagine Rootsy, unakuja mahali yenye last uliona 20 years ago, pengine uliacha mtoi wako ka ananyonya, sahii unakuja ni buda.
Mazee. Ni buda kama Usama amekaa 40 years in case kama alikacha watoi.
Imagine
Watoi unajua sasa wako na 41, 43 kuendelea.
41, 40, 40, 42 bana, huyo bana ni buda.
Ni mzae. Huyo ni mtu mtoi wake ashamaliza form 4.
Huyo ni mtu yeye akanataka kumari.
So mimi kwa nacheki kama prison service pia wanafaa kuwa na ile zile mtu ako hapa ndani na tunajua anaenda kumaliza baada ya muda fulani, tunaanza kumprepare. Hata tunamtoa toa nje, tunampeleka kama mbakisha kifunga kama mwaka moja, tunampeleka kwao, anaona environment. Una get
Hata mi Rusi, mimi naulizanga mi hata kabla tufike kwa hiyo proposal yako, huwa mi nauliza wakati mtu anaekwanga ndani, tagline inakuanga ni tagline ya prison inakuanga aje? Nimesahau hata.
urekebishaji
Kurekebisha na haki.
na haki. Yes I.
Now swali ni the way prison services Kenya hii huwa inawaka, hata tusiangalie outside ni Kenya, Kenya hii the way inawaka, do you think huwa inarekebisha tabia?
Kenya hii inaharibu vihaki, inaharibu vihaki.
Exactly.
There's a time I was listening to another convict alikuwa anatuambia, for example, Kenya hii prison ambao ukiingia utatoka kuwa well qualified mwizi, Kakamega prison. Alikuwa anasema ukifungwa Kakamega prison, ati wewe ulikuwa unaiba pikipiki, ukitoka utakuwa na ujuzi ya kuiba gari.
Hii ni noma. Na funny thing, unajua the prison services huwa inawakaje? Hauwezi ekwa kama for example mfungwa 20 years, huwezi ekwa Kakamega prison for 20 years. Out of hii 20 years, Rootsy, umezungushwa almost 10 prisons.
Utazungushwa,
We imagine umetoka Kakamega umekutana na wale za masugu
umeenda Shimo la Tewa,
wamekupampa ideas, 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 umebadilisha umepelekwa Shimo la Tewa. Tena umeenda tena Coast huko tena umekutana ma drug dealers wamekupea ideas, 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 wamekuleta Naivasha huko mpatana sana wale makajaka sasa madara sasa unapata.
uletwe Naivasha, wanauaga wazungu kwa maflowers.
Then hakunanga mtu mwenye Rootsy huwa anafurahia kupigwa life kama ya 20 years.
Transfer. Kweli.
So of course ukienda hivi judgment wakusomea judgment then wakwambie 20 years, hasira itakuja. Una get maybe kidesign to assume maybe uko innocent, to assume tu uko innocent, then wamekupiga 20 years ama 30 years, si ndio?
Budo umeenda ndani, unajua utakuwa na hasira as in mpaka wale watu wenye watakuwa nakupatia idea zenye utatoka nazo hapo ndani utakuwa unazisikia. Kuna mwenye atakuwa nakwambia ule mwenye alikuweka ndani, ukitoka tu hivi day one, tafuta yeye.
Huwa unaambiwangaje ukiwa uko ndani, wanakuambianga complainer, mlalamishi ni sawa na mtu anataka ukufe.
Huyo ni muuaji wako.
Yaani huyo amekuleta hapa, huyo ndiye anataka ukufe.
Bas.
Huyo jamaa uko na shamba, yaani hata hamjakosania shamba, lakini uko ndani wataanza kukuletea ile mind, huyu hata ni shamba yako anataka, amenunua karibu na Sasa ukiwa ndani unajaa na hasira sana.
Bas. Ideas. Anataka ni wife yako anataka.
Ukitoka huku nje, huo ndio mtu unaweza ua.
We ni mungori. Tabia sasa ndo excess.
Ukipata mtu anatoka jela na his humble, ati amerudi life yake, ati Kenya mimi nimeona Mungu tu, huu ni rare.
Very rare. Hiyo ndo unasikianga a million, one out of a million cases.
A million na get. Juu hata producer alikuwa atuambia ule mzae mwenye alifungwa akiwa na 15, yule Black American.
Sasa wachana hata huyo. Kuna mwingine mwenye aliachiliwa akiwa na I think ni 80 something na alifungwa akiwa alikuwa teen, sijui 13 years. Sasa unajua ni ile time yenye US haikuwa, blacks hawakuanga na rights vile kitambo huko kina Mississippi huko. So kakijana
Na Mississippi wameonewa.
so kalikuwa kijana at that time, ikasemekana aliua a certain white woman, though evidence haikuwa. Kijana alifungwa from I think 13 years kama sijakosea till 80 something,
It is, yani maisha yake hapa kwa earth amekaa prison.
amekaa tu store. Uzuri ya sasa the difference between prisons za Kenya na za Stato ni hii: ya Stato inaweza kuguarantee long time, long life. Actually unaweza piga hizo life, lakini ya Kenya na conditions zenye ziko Kenya, maana utadedi.
Utadedi. Kenya nilikuwa na cheki worst prison in the world na Kenya is among top 10 worst prisons in the world. Na Kenya walieka ile inda Shimo la Tewa pia ilikuwa, yani karibu Kenyan prisons zote zilikuwa zinapia pale, unaona?
Bas.
Na sinikuwa kwambia wanasema Kakamega prison, na ukienda pale iko na mahard knocks, walimu, yani ukikaa pale mwezi mmoja unakuwa pro.
Bas, umekuwa pro.
Na nilikuwa naambia msee fulani, kuna watu hawapendi kuachiliwa prison.
True that.
Umeshikwa like so mzae, umeshikwa for that long term, wewe hatujui home ni wapi. Sasa unaonaga tu ni heri maisha yako ibaki pale. Alafu vile unasema prison za majuu most, hata kama ni Sweden ama wapi, kuna mahali watu hulipwa, yeah.
Norway, I think unasema Norway. Exactly. Unakaa fiti, unaweza dhani ni runda ya Kenya, kumbe ni prison.
Ama unadhani ni hosi za Kenya, unaweza ichukulia kama Mombasa Hospital, Nairobi Hospital, Aga Khan fulani, alafu room ni wewe na msee, hata wewe peke yako.
Bas, bas. Wako na TV, wanaletewa gazeti. Bas.
Maze Kenya tunalala hivi skanja, yani huyu kichwa huku mguu huku.
Ehe.
Sasa huyu msee anaweza kuwekea mguu hata kwa uso, unanielewa? Unalala na msee ako na upele, yani hata wana ile kuseparate, waseme tuchukue huu msee ana upele tumweke kando. So jua upele tu ile maji ikikuguza hata we mwenye huna unaanza kujikuna.
True that.
Sasa utapata hiyo line yote vile wamelala hawa si wote wanaambukiza nini?
Man.
Upele. Haya, vitu kama hizi kunguni, chawa hazifai kukua.
True that.
Juu already huu msee kumfungia kwa hii room already ni torture. Haezi toka sa.
Unajua kunguni iko able kutransfer nini AIDS.
Yaman, sababu ile damu.
Sababu ya damu. Inauma huyu, inauma tena huyu next, inauma huyu. So unaenda hapa hata kama wachana na ile mambo ya sodomy ina happening to prison. Ile tu out of sheer, ule uchafu tu.
Yes I.
Una get ile uchafu tu, kunguni inauma huyu, inauma huyu, inaambukiza the entire cell AIDS.
Na swali yangu mu ulijiuliza, kurekebisha does it necessary means watu waishi kwa mahali condition chafu?
Sasa hiyo ndo swali yenye nilikuwa nakuuliza before. Conditions za prison za Kenya hii, prison services za Kenya hii ni za kurekebisha, kwa sababu Rusi, usisahau hao ni watu wenye walikuwa na life huko nje.
Life supu.
To assume jamaa alikuwa lawyer na kwa bahati tu mbaya something ika happen,
Yes I. Kesi yake ikaenda vibaya.
Hata si kesi ilienda vibaya, something can happen. Unaona, sometimes kunakuwa na domestic to issue. Kwa bahati mbaya unastukia jamaa wife amedai.
Yes I. Hata tu kazini. Hata tu kazini unasikia ati, oh, Rootsman ali kamera nini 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 na store ndani.
Imetembea store, wanakuweka ndani, una get? So mpaka unaanza kuimagine huyu jamaa na hiyo masomo yote yenye aliipitia ikinawestika store.
Mazee.
Kwa sababu unajua mimi nilikuwa nafikiria Roots hii, kwa nini tu hatungeunda hii prison services zetu zikuwe ni kama shule in such a way that ni prison lakini sasa ni dunia ingine, lakini same dunia kama nje.
Unajua inafaa kwa hivyo juu ukiangalia hata hizi kama show hizi Kenya Agricultural Show, hizi SK hizi, watu huleta vitu poa za kudisplay ni prison.
Prisoners, exactly.
Unaget?
Hata wachana, unajua wewe unaona show tu. Do you know Roots majority ya hizi furniture ukua kwa hizi manini za CDF na government offices ni za prisoners.
Za gava. Sinakumbuka hao ndo walitengeneza parliament committee, zile viti nini.
Hey! Huh? Una get?
Yes sir.
Exactly. So many talent ina wastiwanga huko ndani, ukuwa wasted huko ndani kwa sababu hatujaweka structure zetu za kurekebisha.
Pale tumechukua la se kuwatocha.
Exactly.
Unaona?
Unaona? Si kumrekebisha. Unajua kumrekebisha ni ile design unaambia, "Hey man, kaa hapa kwa sababu unajua kitu yenye ulifanya ukiwa hapa ikuwa fiti."
Toka hapa kaa hapa. Tungechukulia ni rehabilitation fulani.
Exactly.
Na ukiangalia bado tukiongelea rehabilitation unapata mpaka rehabilitation za Kenya zinaiga mfano wa prison. Unaona? Yaani pia pale wanataka kuapply ni kama hata ukienda hosi za mento wana apply ni kama ni jela fulani. Hawaichukulii ni hosi.
Ehe.
Ni kama pia wase wetu wa prison hawakuwa wangechukulia ni mahali pa kutocha wase, pa kurekebisha.
Ni mahali pa kurekebisha.
Nini tumekufunga 20 years, 40 years hizo, lakini hapa hatujakuja kukutocha.
Exactly. Unajua kwa nini majority ya prisoners ni wale wenye wanashikwa tena? Ni kwa sababu hawajarekebika huko ndani.
Yeah man, ulimpiga tocha na kwele tocha ulimharden.
Ehe, then umemweka store 10 years. Huyu msee 10 years, unajua within hii 10 years, hasa huu upiga hustle huko hivyo za gava.
Yes sir.
Like for example kwenda farm, kwenda kuwakia hawa mabosi. So na saa zingine hawa mabigi wanaenda kufyeka kwa boma zao.
Mabigi.
Mimi unajua mara ya kwanza nilikuwa nikiangalia wasemi nilikuwa nadhaningi Roots ni aje. Hasa wanajengwanga wakifanya, alafu after wamekurelease kutoka store wanakupatia lump sum enye unaenda unaanzisha kama biz.
Kitu. Yes sir.
We imagine umekaa store 15 years, Roots. 15 years hauja connect huku nje, hujui unaanzia wapi, hujui hata life imefika aje.
Hadi
Kama ni job ulikuwa nayo ya gava ulifutwa 15 years ago.
unaona kama mzee tuseme angekuwa ni mkazi wa Kakamega, anaweza lot, sababu akikuja kwanza kuna Kisumu Kakamega highway, hakuacha hiyo.
Yeah. Bas.
Akikuja akiingia tawa anapata barabara zinaenda zikiachana. Yeah, ataendea wapi?
Anaendea wapi? Bas.
Una get? Hata pia wanafaa kuwe na time. Nilikuwa najiuliza Kenya Prison FC ama Kenya Prison Volleyball, Kenya Prison nini rugby inavyochezwa na maprisoners,
Inafaa kuwa prisoners. Si prisoners wanacheza huko Roots?
ni polisi wanacheza.
Exactly. Exactly. Hata Kenya Police inafaa ikuwe pure police.
Inafaa kuwe pure police.
Ni kama ulinzi.
Yes sir, ni ya army.
Army. Hakuna mtu mwingine bana my friend, unless una join army.
Sawa.
Kama ujoin army jichuje.
Niru join army kama wewe ni army footballer.
Man.
Nakumbuka Baba Onyiso kuna time ilifika kazu. Nakumbuka Francis Onyiso, our goalkeeper time fulani.
Yeah.
Budake alizusha mtoi wake anazidi kupata madimanga na yeye hayapati madimanga na yeye ako kwa field.
Bas.
Lakini unajua mtoi anapata madimanga juu analetea glory.
Yeah. Maaccolades nini, ulinzi na harambee.
Ulinzi na apata glory, tena kwa Harambee Stars anapatiwa glory. Sasa unacheki hapo ni exposure poa kwa army. Sasa kuja kwa prison. Prison inafaa ikuwe ni prisoners wenyewe wako na hiyo team.
Inafaa ni prisoners akipelekwa store huko akae mwenyewe paka, unajua sometimes Roots hii unaweza kosa na venye wanakuongelesha paka ukakaa ukasema aizi hii by then nilimesa aje.
Nini najifanyia ujinga yote?
Hiyo sasa ndio inaitwanga rehabilitation, kurekebisha ile design yenye unapeleka msee kwa ile environment.
Ama mbona? Yes sir.
Yes, anajua ana, kwa sababu the only thing yenye mimi najua prison inafaa ikazie mtu ni freedom, si basic rights.
Juu hiyo freedom umeabuse huku nje.
Umeiabuse, lakini si ati hiyo freedom inakata pia vitu kama food fiti, kulala fiti, kukua na hii extra unaona Hata in fact haifai kuchange routine yako.
Yes sir. Kupata maji ya kuoga. Yes sir.
Kitu tu yenye nafai kazini, freedom ya kumingle na watu wa kawaida huko nje.
Freedom.
Lakini huku ndani, wewe kama ni wewe ni lawyer, anza kutetea malawyer wenzako. Store, wakiwa store, una get?
Yes sir.
Kama wewe ni daktari, anza kutibu madoki. Anza kulipwa kama doki, lakini bado wewe uko store umeshikwa.
Costo.
Mpaka time yenye gava itaona, na by the way, cause itafika mahali uanze kurealize, na mimi nilikuwa tu doki tu mfiti, nilijimesa aje, angalia.
Mbona nilikuwa nauza madawa?
Yeah, sasa nilijimesa aje? Unaona venye imenifanya sasa inatibu tu
Ma prison.
ma prisoners.
Sipati kitu.
Sipati kitu ya maana. Cause hawezi pata the same salo. Lakini unaweka mtu ile design yenye mtu anakaa hivi anajifikiria anasema hazi.
Unajua kenye mtu rudi alikuwa mwizi mkubwa, wote wanakujaga wanaanza tu maombi. Na seti wanaomba ati wame learn that wame reform, wanaomba milango za gereza zifanye nini tena, warudi shughuli.
Zifunguke. Exact. Sasa wakifikanga tena huko wengi wanaundanga mageng.
Si wameiundia hapa ndani. Juu huyu anakuambia niko na hii, huyu anakuambia niko na hii, anakuambia mimi gani yangu niliacha kwa pool table.
Place fulani.
Haiwezi, so haiwezi na hata akitembelea pool table yangu iko sawa. Ile nini yangu ya bake.
So utapata hata wakati wana realize Roots wewe ni mtu mwenye utatoka maybe next month. Na wamesha kuindoctrinate bana, wamesha kupiga form venye utaanza sasa kuflow.
Yeah man. Hadi
Wanakuambia na aje, enda uchukue mguu yangu ya kuku mahali fulani.
ende uchukue mali fulani ulete.
Lakini wakisha ikipiga wera, nitumie kitu. So Roots wewe umekaa store huko ndani 40 inaingia kila siku.
Yeah man.
Time gani utadai hata kwenda nje?
Kuna baadhi watu watakangi kutoka juu daily wana make more than hata so naga unapigiwa simu ati hey, umewin. Si wengi wako prison na unapata wanaweza chukua wafungwa kama 10 wameweka kwa karoom fulani, then wanakontroliwa kutafuta hiyo do.
Bas.
Sasa kazi yao ni kupiga doa kikono. Na unajua mawada pia wako in the mix.
Sasa wada na prison warden anakula mshahara ngapi Roots? Inafika hata 30, hata 35, haifiki 35.
Yeye mwenyewe huitwa mfungwa.
Bas. Haifiki 35. Na mfungwa mwenye unaangalia hapo akikuonyesha mpesa hivi ako na mita
Ana make kitu kama 50 per day.
per day, mshahara wako ya mwezi, wewe hata marupurupu akihadisia hata huwezi hata muona hata half. Then anakuja anakuonyesha hivi 10 anakuambia ai buda, wewe ndio tulete sijui nini.
Enda kuwa na ganja inakuja utaingisha, wataingisha. Na by the way ni okay, ni rumors ndio, lakini kuna kuwa na rumor that drugs ziko high sana prison kuliko huku nje.
Tena vizuri sana. Si rumors Roots, ni ukweli. Hata gava inajua.
Ukitaka ganja huko ndani inapatikana.
Ni the same way venye tunasemanga hii nini honga ya traffic haiwezi isha. Kwa sababu gani?
Yes,
Traffic police officers wanalipwa vibaya
man. Na bado nimesikia kuna ile do traffic inafaa ilete iende juu.
kwa mabosi juu.
Vile ile story nani alikuwa anatoa ule kijana Lidedingi, ule walisema kajipiga ati Ojwang alijipiga tu mahedi mwenyewe kwa ukuta baada ya kutoa message crucial kama hiyo, ati aliona tu ajipige mahedi.
Ujua.
Unajua wao wanatufool sana. So kuna ile message ukishatoa na wale jamaa washapata, hawezi kubali ufanye nini, uitoe huko nje. Wanataka ibaki within ile premises za prison.
Basi.
Simu ya lawi kwa prison. Unaget?
Lakini ziko tena kwa wingi.
Ziko na ndio zinaingisha do sana.
Mbaya sana.
Sasa wewe ukishatoka washajua nani anatoka, wanakutuma mpaka palibizi iko.
Tena wanakuambia places yenye Roots, ushaona, uliona Prison Break?
Nimepata kidogo
Uliona the way ilikuwa inapangwa? Yaani watu wako huko ndani lakini mission huko nje already wako na map ya huko nje mission.
yote juu huku nje bado kuna ma outsiders.
Exactly. Wako na informant huko nje wenyewe wanatafuta mahali form iko.
Yes sir, yes sir.
Then jamaa anatuma jeshi yake huko, wale wako huko nje ndio wanapiga shughuli yako ndani.
Shughuli
Yeye anakula tu kama bosi anakula pro.
proper.
So hawa see hata ukitoka atakwambia ni aje, kuna kazi fulani mahali, kazi fulani mahali. Wewe ulikuwanga mwizi, ulishikwa juu ya 5,000 Roots. Mtu amepiga fomu ya 800,000.
Noma sana.
Utaacha na amekupiga paka mguu ya kuku.
Na ndio umetoka ndani. Na ashakwambia enda mahali fulani utakutana na jeshi fulani.
Umekaa ndani.
Iko ready.
Kwanza umetoka hapo, uliacha familia yako ikiwa
Oi hai.
umerudi hapa, hata wife alimarika, hata hataka kuona bana kila kitu. Roots depression, usiporudi kwa kuiba Depression na kunyorosha.
Na kuget. Kuna jamaa fulani alikuwa ananiambia ukitoka huko nje hata kuoa tena ni ngumu. Kwanza hata afadhali huyo mzee tunasema alitoka akiwa na amekaa huko 40, kumaanisha ni mzee labda alishikwa na 20 years, ni mzee ako ka 60 ka 70.
Ako na ka 60. Anaweza angukia age yake wakasukuma hata 20 years.
Ama tena ana pressure sana ya kumarry.
Ya kuoa.
Lakini sasa hivi piga picha, picha mimi hapa nimefungwa tu miaka 5. Unajua majirani yule demu naletanga anabonga we huyu amepotezwa wako tu miaka kama 20. Na ulikaa ndani miaka 3.
Hata 5 ni kibao.
Yaani tu bora ushikwa na kesi.
Nani atavumilia kwa 5 anakungoja Rusi?
Ni noma. Ndio nasema hata bado jamari ilikuwa haujamari na ukashikwa. Sasa umeriliziwa. Unataka kumari.
Kwanza picha tu.
Kila tu dem mwenye unaletanga hapa home.
Unataka kuoana na kuoleka kwa mtu aliyekuwa ndani 20 years.
Aizo amekanda. Huyu hata tulikuwa tumejua amekufia huko.
Huyu hata nasikia hata walikuwa wamemfunga maisha.
Ilikuwa amekonda, alikuja na ni mwizi. Na pengine tulishikwa na makosa ya ufala. Kama kuna mtu ashaishikwa na walienda na wa supply coke. Walienda na tuktuk na majamaa mayut. Ile mnaenda kusupply nini? Mayut wakavamia ile tuktuk, wakabeba masoda manini manini. Sasa na muhindi akasema wase lazima wakandani. Imagine alisafarishwa hivyo mpaka akasafishwa na hiyo ngori ya kwamba hao waliuza soda za muhindi. Una get? Sasa umesafirishwa hivyo vi innocent. Alafu ufike huko ndani unapata kuna mtu anaweza kuambia venye kuibia huyo muhindi.
Kitu ya kwanza utatoka ndani utaenda umuindi.
Una get? Wale pia wamekupatia ujuzi ya kukua ngori.
Mbaya sana.
So Kenya prisons pia lazima wakuwe na relationship poa ya ma prisoners kwanza, wale wameachiliwa sasa zile wanaenda huku nje tuwafuatilie. Unakumbuka Shimoli? Shimoli alipokuwa anaachiliwa alikataa kutoka.
Yeah.
Alisema mimi siendi home. Ule Maina Shimoli, ile Maina Shimoli. Sa hata mimi nilikuwa mdogo, I was wondering, Shimoli kwani amechizi? Mimi niambiwe niende home.
Alafu unakataa.
Na ni kama kifungo ya Shimoli ilikuwa imeisha. Sasa alikuwa like mi siendi home, mi siendi home. Na nauliza mbona Shimoli haendi home? Nobody was telling me the correct answer kwale kwa nyumba. Mother hakuwa ananipatia answer poa, Buda hakuwa ananipatia answer poa. So nikitoka huku nje nazidi kugrow, ndio naambiwa kwamba Shimoli alikuwa anaogopa kuuawa.
Mavileja.
Hata si mavileja.
Oh, ile geng alikuwa wale wa
Ni gang ama unajua Shimoli worked with the police. So alikuwa na informer police.
alikuwa informant kidesign.
Shimoli alikuwa ni mwizi wa makatel fulani, sababu most of the time gava ilikuwa inapanga kutackle Shimoli, hakuwa anampata. Alikuwa mpaka anaitwa Carlos the Jackal. Kwa sababu alikuwa anakwepa Shimoli amepa mpaka kotini ras. Kotini. Una get?
Wanasoma judgment ria.
Hayuko, leta Shimoli. Ati waona?
Jamaa alisepa.
Rara, Shimoli alikuwa mpaka na walkie-talkie. Yaani alikuwa well.
Amejipanga.
Lakini aliposhikwa ile guard iliyoko kwa gazeti ilikuwa 300 guns guard Shimoli to court. Aligadiwa na 300 guns. Ile siku akapelekwa Kamiti, siku ya kuachiliwa Shimoli alikuwa amekataa, mpaka namuona pale kwa gate kwa TV amekataa, amekataa mpaka anasema kuna wasee wanataka kummada.
Shimoli na alikuwa wananingoja huko.
Na ni hawa kwangu the big people. Juu Shimoli angeshtuliwa na locals, ni wale watu ambao alikuwa anafanya nao kazi, wale walikuwa wanampatia signal ya kwamba ndio sisi tunakuja, ndio walikuja wakamada.
True that. Bas.
Una get? Sa prison lazima tujue huyu mtu tukimwachilia anaenda kukaje kwa society. Una get?
Society integration, community integration inakuwa tricky sana.
He has not been there for 40 years, for 20 years. And we took him because of this and this. Maybe alikuwa ni rapist. Ule mtu alirape bado ako hapo nje.
Imagine.
Mama yake ama mtoto wake ama hata kazini yake bado ako pale nje. Yule mtu mwenye aliua bado ako, familia yake bado iko pale nje. Ataendaje kufit kwa ile society? Ataenda kufanya nini? Na saa zile anatoka huko vitu kama kitambo nilikuwa naambiwa ukiachiliwa unaachiliwa na vifaa kama za welding kama
Sasa hiyo ndio kitu nilikuwa nakwambia, hata mimi nilikuwa dhani wanaekewanga do. Ukitoka upewe enye unaweza anzisha life, huwa wapewi.
Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya sana.
Man. No, man.
So hizo labda wewe ukimalizia.
Bana mimi tu nye prison system ya Kenya Hairekebishi tabia, ina make ina waste tena, ina make mtu anakuwa more of a criminal than venye hata angebaki huko nje.
Yeah, man. In a waste. Yeah, man.
So encouragement yangu tu ni bana, kama tunaweza overhaul hizi system, prison system, police system, tuweke system ya kurekebisha mayouthman. Mayouthman wanawestika huko kwa hizo store. Youthman ana wera huku nje, anawestika akiingia ndani, akitoka amekuwa sa robber ule mkubwa. Hiyo si kitu fiti.
Big.
So sisi ni encouragement tu ya prison system azee, mtu kutoka after amekaa 20 years then mnamrusha kwa society, si kitu fiti.
Bana.
Hiyo ndio ina lead society kuwa na hizi issues mingi kama wezi kwa society. But anyway, iko fiti. Mi nabambika na pod ya leo, imekuwa nice. To our fans, kama kawaida, keep it locked. Stories za Roots na hizo kama kawa kama dawa.
Yeah, man. Yes, I. On another beautiful Tuesday, tutapatana kesho tena. Tujue kesho Aizo atakuwa na nini ya kutupatia.
Man, yeah, kabisa.
Si ndio? Mi naitwa Rootsman Samba Hulu.
Aizo mwenyewe.
Tukiwa natokea Amaica TV na kila siku nasema hii ni sauti yetu mzee.
Adios.
Adios.